Wapendwa taifa la Mungu, leo ni tarehe 28 ya mwezi Novemba mwaka 2023, na kwa siku ya leo tunaongozwa na tafakari kutoka Injili ya Luka sura ya 21 aya 5 hadi ya 11. Tunaona watu wanaongea habari za hekalu, namna gani lilivyo zuri, sadaka za watu zimetumika kulipamba hekalu hilo, linavyovutia, ambavyo limejengwa na kupendeza. Hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili ni Yesu mwenyewe anazungumza na hao watu wanaolisifia hekalu. Tunajifunza nini? Tunajifunza kwamba katika maisha ni mara kadhaa tunapoteza muda mwingi kusifia vitu ambavyo tumevitafuta, pengine kwa nguvu zetu wenyewe, pengine kwa sadaka ambazo tumewekeza hapo. Utakuta tunasema kwamba wao, tazama magari nilionayo, tazama nyumba nzuri niliyojenga, tazama ninavyomiliki biashara kubwa, tazama ofisi yangu, tazama shamba langu kuliko mashamba mengine, yote yanavutia. Lakini kama wale watu walivyokuwa wakilisifia lile hekalu kwamba tazama hekalu hili lilivyojengwa, linavyopendeza, linavyovutia, hata mtu mmoja hakuna aliyesema kwamba tazama tutakavyofika mbinguni kwa kutumia hekalu hili kwa sala bora, kwa namna ambavyo litatupeleka kwa Mwenyezi Mungu. Hivyo hivyo mimi na wewe tujiulize vitu tunavyovimiliki, yale tunayosifia kila siku, magari, nyumba, mashamba, ofisi, kazi nzuri, ni namna gani ambavyo zitakupeleka kwa Mwenyezi Mungu? Gari langu na vitu vyote ambavyo vimejengwa kwa utashi wa mwanadamu, ni kwa namna gani tunavitumia hivyo vitu kuweza kumuona Mwenyezi Mungu? Namna gani tunavitumia hivyo vitu kuweza kuwasaidia ndugu zetu? Tuseme kwamba vitu hivi tulivyovitoa ama kwa sadaka zetu wenyewe au kwa jasho letu wenyewe vinatuweka karibu na wenzetu, vinatuweka karibu na Mwenyezi Mungu, au vinatutawanya kutoka kati ya wenzetu, pia vinatutawanya kutoka na kutuweka mbali na Mwenyezi Mungu. Tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie yale yote mazuri tunayoyapata hapa duniani yasiweze kutuweka mbali na ndugu zetu, rafiki zetu. Tusijae kiburi, tusijae sifa, lakini pia zaidi ya yote yasitutenganishe na Mwenyezi Mungu, bali atusaidie kumwona Mwenyezi Mungu. Asanteni sana, napenda kuwatakia siku njema.